So kwako wewe, mdau anataka pesa kwenye AFCON, anataka AFCON ya 2025, 2026 imwachie historia.
Sahihi.
Option gani ambazo unataka kwenda nazo?
Option mimi nayoona kama mwanzo tu, to win the final Morocco. Kwa sababu kwanza wana ukame wa miaka 40 kuchukua ile kombe. Yaani Morocco, pamoja na kwamba tunamuimba sana, lakini imagine timu kubwa kama hii na miaka 40 haijachukua ubingwa hata wa Afrika. Umeona, kwa maana hiyo wanalitaka zaidi ile kombe, wanalitaka sana ile kombe. Siwezi kusema wanalitaka zaidi kwa sababu hata Senegal pia wanalitaka ni kombe, ni finali. Obvious wanalitaka, lakini kwa mtu kama Morocco ambaye yuko nyumbani yuko under pressure zaidi kulichukua ile kombe.
Morocco anaitaka zaidi.
Kwa hiyo kuna option inasema to win the final. Mimi naweza nikaichukua hiyo ya Morocco, lakini pia kwenye mechi kama hii sasa ambayo inaweza kaenda hata dakika za nyongeza kwa kuwa na bila bila. Mechi kama hii tutarajie iwe magoli machache kwelikweli. Mimi naweza nikaweka under kwenye mechi under 2.5. Magoli yakiwa mengi hapa ni magoli mawili pekee.
Mawili tu.
Umeona, sahihi. Hiyo ni option ambayo inaweza. Lakini pia option nyingine kama magoli hamna, haimaanishi kwamba wote watakuwa wanasubiriana. Kumbuka hii ni finali, wote wanataka kombe. Magoli yanaweza siwepo, lakini kona, probably kona zitakuwepo.
Lakini zikawa
Na uzuri sisi kama nilivyosema awali tuna lower lines. Sio lazima uweke makona sijui 8.5, 9.5.
8 point gapi, 9 point something. Yes.
Haina umuhimu huo. Unaweza ukaweka tu 5.5 ukaomba kona zako sita tu. Ona mapema kwa mechi kama hii ambayo watu wanaogopana ogopana, mtu anapiga mbali. Umebatiza imekuwa kona zitakuwepo za kutosha.
Kona tayari, yeah.
Sahihi.